Ni kikao cha wafanyakazi wa Taasisi ya Moyo wa Jakaya Kikwete. Hiki kinafanyika kwa mujibu wa sheria, ni kikao chetu cha nne toka taasisi hii ianzishwe mwaka 2015, na ni vikao baraza la wafanyakazi kama taasisi zote za serikali zinavyofanya. Kuna viongozi wa baraza la wafanyakazi ambao mwenyekiti wake kwa ni mkuu wa taasisi, kwa mimi ni mwenyekiti na kuwa na makatibu wawili, katibu mkuu na katibu. Na kubwa tunaloongelea hapa ni taasisi yetu kwa ujumla, huduma tunazotoa, maslahi ya wafanyakazi, changamoto za wafanyakazi, wapi tunataka kuelekea kama taasisi. Kwa ni wasaa, kwa sababu kuna wawakilishi, kuna wafanyakazi ndani 62 wanaotoka kwenye kila kada ya taasisi, kuanzia wahudumu, technicians, wauguzi, madaktari, wenzetu wa idara za fedha na zingine zote. Kwa kila kada iliyokuwa kwenye taasisi iko humu ndani. Ni muhimu sana kwa sababu sisi ambao tuko upande wa management kwanza tunajua nini wanachofikiria wafanyakazi, nini wanachotaka wafanyakazi, na vile vile kama management kuelezea wafanyakazi kwamba wapi tulipo sasa hivi na tunataka kuelekea wapi. Kwa hiyo ni kikao muhimu ambacho kitaendelea mpaka mchana kwenye saa 8 hivi tutakapomaliza na kurudi tena kwenye taasisi kuendelea na kutoa huduma. Baraza la nne hili, niliposema kikao cha nne nilikuwa namaanisha kwamba ni baraza la nne, na kubwa tunachojivunia hapa, moja, utaona ni utulivu mkubwa uliokuwepo ndani, kwa sababu taasisi kama taasisi kwenye management wise tunatizama pande zote mbili. Tunatizama wafanyakazi ambao wako 310 wanapata zile huduma zote muhimu zinazohitajika. Tunatizama kwamba huduma zetu kwa wagonjwa, nini wananchi wanachofikiria au nini nchi inachofikiria. Na niseme tu kwamba mawazo yote yatakayokuja kuboresha zaidi taasisi yetu tunayapata hapa na huwa yanafanyiwa kazi kwa dhati kabisa, kwa sababu kubwa tunalojivunia sisi wote wafanyakazi 310 tunaishi au tunafanya kazi kama marafiki. Kwa hiyo pale popote mtu anapokuwa na wazo jipya la kurekebisha au kuboresha tunalinani sana. Na lakini kubwa hapa huwa tunakusanya sana maoni ya wagonjwa au na ndugu wa wagonjwa ili kuboresha taasisi yetu. Lakini eneo kubwa nafikiri kama mlisikiliza kwenye hatua za mwanzo tulipoanza, pale sio hospitali tu, ndio imekuwa sehemu kubwa ya mafunzo kwa madaktari na wauguzi, kwa sababu hizi degree za pili za udhamiri, kwa mfano Master of Science in Cardiology ambayo ni ya miaka miwili, mmeona pale au mmesikia pale 96% ya walimu wanatoka kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambao kwa ushirikiano na chuo tunaweza kutoa hizi kozi. Sasa hivi kuna kozi mpya imeanzishwa ya upasuaji wa kifua, na yenyewe katika wale walimu 8, almost walimu 6 wanatokea kwenye taasisi. Kwa ni hatua ingine mpya kabisa ambayo taasisi yetu imeingia kwamba kuwa ndio kitivo cha ufundishaji wa madaktari wa moyo kwa nchi yetu kwa sasa, kwa sababu zaidi ya 90% ya madaktari wa moyo wa Tanzania wako kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Uwiano, labda niliweke hivi tu, uwiano tuchukulie wa madaktari kwa nchi zetu zote za Afrika bado ni mdogo, kwa sababu unaongelea, tukitizama takwimu za nyuma kidogo pale, ni kwamba kuna maswali mawili hapa. Madaktari wa moyo ambao ndo sisi, na ukichukulia kwa Tanzania sasa hivi sisi ndo hospitali kubwa kuliko yoyote kwenye magonjwa ya moyo, sio kwa Tanzania tu, kwa ukanda wetu huu. Lakini niliseme hivi sasa, juhudi gani ambazo zimetokea hapa katikati?
Dodoma Benjamin Mkapa wameanzisha kitengo cha moyo ambao tuko katika ushirikiano nao wa karibu sana kuendelea nao. KCMC wameanzisha kitengo cha moyo ambao tuko nao karibu sana. Madaktari wao wiki iliyopita tu walikuwa na sisi hapa karibu kwa wiki mbili, na wale wa Dodoma huwa mara nyingi wanakuja wanakaa mwezi mmoja mpaka miwili. Kwa bado ukitizama kwa namba za madaktari bado ziko ndogo, madaktari wa moyo, lakini kadri taasisi yetu inavyoendelea na namba inaongezeka. Nitakupa mfano tu kwamba mwaka jana tulichukua madaktari waliokuja kusomea udaktari wa moyo 7 ambao sasa hivi ndio wanamaliza mwaka wao wa kwanza, bado mwaka wa pili. Mwaka huu sina takwimu kutoka MUHAS, lakini ninavyosikia na niliona ile listi ya kwanza wanakuja 10. Kwa tunaongelea kwa wastani kila mwaka sasa hivi tutaweza kutoa madaktari 10 wa moyo ambao ni namba, niseme tu ni namba kubwa sana. Yaani 10 wanaosoma ndani ya nchi. Ukichukua na mmoja wawili wanaotoka nje, ukishaweza kuwa na madaktari kati ya 10 na 13 kila mwaka wanao graduate upande wa madaktari, hiyo namba ni kubwa sana.
Mimi naitwa Koloneli Mtaki, ni mhadhiri kutoka chuo cha TUDARCo. Mada ambayo tulikuwa tunaongelea leo inahusu haki za wafanyakazi mahali pa kazi. Haki hizi ni zile ambazo ni za msingi kwa kila mfanyakazi na ambazo kila mwajiri anatakiwa azitekeleze ili kuwaboreshea wafanyakazi mazingira yao. Ni haki ambazo zimewekwa kisheria, kwa hiyo mwajiri kamwe hatakiwi kuzikiuka. Ni lazima awatekelezee wafanyakazi ambao watakuwa wameajiri. Kwanza, kuna haki ya msingi ya ubaguzi. Mahali pa kazi hapatakiwi pawe na ubaguzi wa aina yoyote. Kama kunatokea ubaguzi, basi mwajiri atakuwa amekiuka mojawapo ya misingi ambayo imewekwa kisheria. Lakini kuna haki zingine. Kuna haki kama ya likizo ya mwaka, likizo ya uzazi kwa upande wa kina mama, likizo ya uzazi kwa upande wa kina baba, likizo ya ugonjwa na likizo ya dharura. Haki nyingine ya msingi inahusiana na utumishi wa watoto. Sheria imekataza kabisa kuwatumikisha watoto wale ambao wako chini ya umri wa miaka 14. Lakini yule ambaye ametimiza miaka 14 lakini yuko chini ya umri wa miaka 18 anaweza akapewa kazi, ili mradi kazi hiyo iwe ni kazi nyepesi ambayo haitaathiri makuzi ya mtoto. Na haki nyingine ya msingi ni haki ya wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi ambavyo vitakuwa mstari wa mbele katika kutetea maslahi yao mahali pa kazi. Umuhimu wa haki hizi za wafanyakazi kwanza ni kuwapa motisha, kwa sababu kama mfanyakazi anapata haki zake za msingi au haki zake ambazo zimewekwa kisheria, ni wazi kwamba huyu mfanyakazi atajituma na ataweza kuongeza tija mahali pa kazi.
Mimi ni katibu wa kwanza wa Baraza la Wafanyakazi la Taasisi ya Jakaya ya Moyo ya Kikwete, ambao ni taasisi pekee ya moyo Tanzania. Na kama kiongozi wa baraza, kwa kweli nimekuwa nikisema majukumu yangu ambayo ni kuhakikisha mkutano unaenda vizuri, maandalizi, kuweka miniti vizuri za mkutano na kuandaa makabrasha ya mkutano ambao wajumbe huyapitia kabla ya mkutano hujaanza. Kwa hiyo, lakini pia kuangalia mwenendo wa baraza kwa ujumla kama unavyosema, kusaidiana na mwenyekiti ili kukusanya hasa majibu ya yale yatokanayo ambayo wajumbe wangependa kujua utekelezaji wake. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni kizuri na kinajenga uwazi. Wafanyakazi wanapenda kujua kitu gani kinaendelea kwenye taasisi, na wakati wa baraza ambao tunaweza kusema ni mfano wa bunge, wanapenda kujua ni nini taasisi imefanya, na wao wanakuwa na michango yao ya kuboresha sehemu zile ambazo zinahitaji kuboreshwa. Kwa mfano, tukihitaji kuongeza wafanyakazi, basi yote inaanzia hapa, tunaona kada hazitoshi, tunajadiliana, alafu uongozi unashirikiana na serikali kutafuta vibali vya ajira. Kwa mfano, kama leo tumepata taarifa ya kwamba vibali kama 60 kwa ajili ya ajira vilitolewa na tumeweza kupata wafanyakazi 28.
Kwa hiyo mwenendo wake wa baraza kwa kweli unastahili, lakini pia inaashiria ni utawala bora wa mahali ambapo pa kazi. Kwa hiyo mwenendo ni mzuri, wafanyakazi wajumbe wamechangamka na wanaweza kuchangia mada kwa uwazi na uhuru. Hakuna ambaye anahofia kwamba akisema kitu fulani ataweza kuchukuliwa kwamba negative way, na hilo ni kwa sababu tunaye mkurugenzi mtendaji ambaye anajali, ambaye anasikiliza na ambaye anaweza kutekeleza yanayoongelewa kama kwa pamoja. Ziko hoja nyingi ambazo zimetekelezwa, kwa mfano kuongeza idadi ya wafanyakazi iliibuliwa katika baraza lililopita na saizi wafanyakazi wameongezeka. Kuhusu mambo ya training, wafanyakazi wameweza kwenda shule, wengi wamemaliza katika kada mbalimbali, ni hoja ambazo zilijadiliwa, lakini posho mbalimbali ziliweza kujadiliwa na kwa sasa posho za wafanyakazi zinatolewa vizuri. Pale ambapo palikuwa na mapungufu, labda mtu analalamika, imeweza kuwekwa sawa. Kwa hiyo wako wanaendelea vizuri. Usalama wa mahali pa kazi na yote hayo yanazingatiwa, kwa sababu tunaposema mahali pa kazi ni ujumla wake, ikiwa inamaanisha usalama mahali pa kazi. Kwa mfano, usalama mahali pa kazi inaweza kujumuisha vitu vingi, ikiwemo ni kupata huduma pale unapokuwa umeugua, watu tunapatiwa huduma za kutosha. Na pia usalama mahali pa kazi ni ushirikiano, kwa sababu usalama sio kupata kwamba upate ajali ufanyeje, lakini hata ushirikiano wa mkurugenzi ukawa na amani moyoni pia ni usalama. Kwa hiyo mahali pa kazi panaonekana ni sehemu nzuri ya kuishi ambapo ni salama. Tuzo kwa mfanyakazi ni hoja ambayo ilijadiliwa kwenye baraza na ikaonekana inafaa. Ilijadiliwa kutoka management ikapitishwa, na kwa saizi kila kota tunapata mfanyakazi bora. Na kwa mwaka huu kutokana na ushauri wa bodi, kama wao tumepata taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa utawala, watakuwa na kuwepo wafanyakazi bora watatu ili kuongeza morali, na watakuwa wanapata zawadi kulingana na mshindi wa kwanza zawadi yake, mshindi wa pili zawadi yake, na mshindi wa tatu zawadi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana, na mimi kama kiongozi ambaye namaliza muda wake leo, maana ni kipindi cha kufanya uchaguzi tena viongozi, mimi ningependekeza kwamba iendelee kuwepo, kwa sababu anayeipata anafurahia, ambaye hajaipata na struggle ione kama kipindi kijacho anaweza kupata.
Kwa majina naitwa Restuta Rugaganya, mjumbe wa Baraza la Wafanyakazi Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, nikitokea Kurugenzi ya Fedha na Utawala. Mkutano wa leo wa Baraza la Wafanyakazi ni mkutano mzuri sana, na pili napenda kuipongeza management ya Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa kuandaa kikao kama hichi ambacho tunaenda kuelezea changamoto za wafanyakazi katika baraza hili. Changamoto ambazo zilikuwa zikifikishwa za miaka ya nyuma zilikuwa zinafanyiwa kazi katika utendaji mzuri ambao wafanyakazi wanakubaliana na management. Chombo hichi kimekuwa daraja zuri sana kwa kuunganisha management ya Taasisi ya Moyo pamoja na wafanyakazi wake katika kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo wafanyakazi. Kwa mfano kuna changamoto ya posho kwa wafanyakazi, ni kama motisha ambayo inawasaidia wafanyakazi kufanya kazi katika moyo mkunjufu na amani na furaha ambazo zinaenda kuwasaidia kutatua matatizo yao. Natoa wito kwa wajumbe wa baraza la wafanyakazi wawe wanapita katika zile idara ambazo wanaziwakilisha waweze kupata changamoto za wafanyakazi kuzifikisha katika kila kikao cha baraza linapofanyika waweze kutatua yale matatizo.
Kwa vikao vinne vya baraza la wafanyakazi wa JKCI imekuwa ni baraza lenye mafanikio ambalo tumeona utendaji wa mkurugenzi wetu mkuu akifanya yale ambayo tunajadili na kutupa mrejesho kwa wakati. Limekuwa baraza ambalo ni sikivu, kwa maana kwamba yani management yetu ya Jakaya Kikwete imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na wafanyakazi, hususani kwa upande wa maslahi ya wafanyakazi wa JKCI. Na kama mnavyojua, mgogoro mkubwa wa wafanyakazi ni maslahi na uongozi wa taasisi. Lakini sisi tunashukuru mkurugenzi wetu amekuwa ni mkurugenzi msikivu, amekuwa akitusikiliza na akitupa kile ambacho tunamshauri juu ya utekelezaji kwa wafanyakazi. Tunaweza tukaongelea labda tuseme ishu ya posho. Tuliomba kwamba tunaomba wafanyakazi wapewe posho, lakini tunashukuru mkurugenzi wetu alifanya hivyo, na immediate baada ya kuliongelea kwenye baraza alilichukulia na tukapewa posho. Kwa ni baraza ambalo sisi kama wafanyakazi ni baraza ambalo tunajivunia zaidi. Mimi nikisema kama katibu wa TUGHE wa Jakaya Kikwete, limekuwa ni baraza productive kwa sababu yale ambayo tunashauriana na viongozi wanayafanyia kazi kwa karibu na kutusikiliza. Kwa kweli kwa upande wa vitendea kazi naweza nikajivunia Jakaya Kikwete is perfect. Hatuna tatizo lolote kwa upande wa vitendea kazi. Ukienda ukiangalia wafanyakazi, kuangalia tunaweza kuanzia tu labda mazingira ya ofisi, utendaji wenyewe wa kazi, ukienda theater, ukienda cath lab, watu wako happy, wana furaha kutokana na mazingira ya ofisi pamoja na vitendea kazi. Kwa mfano leo tunaweza tukasema, leo tulikuwa tunajadili mambo ya cath lab. Yaani management imejali mpaka imeamua kuongeza cath lab ingine. Kwa hiyo tunashukuru kwamba pale ambapo tunapaza sauti kwamba tunahitaji kitu fulani, management inavaa viatu kwa umoja wao na inatufanyia hivyo kama wafanyakazi. Hivyo naweza nikamalizia kusema kwa kweli tuna management ambayo ni sikivu, na pia nishukuru sana management kwa kutuongezea cath lab, kwa sababu Jakaya Kikwete ni cath lab, kwa sababu cath lab ni lab ambayo unaweza ukafanya kila kitu na kuangalia moyo wa mgonjwa ukoje. Kwa upande wa wafanyakazi nawaambia kwamba watarajie makubwa, kwa sababu leo tunaenda kuyadiskasi. Kwa hiyo tukitoka hapo kuna mambo mazuri ambao watarajie kuyapata kutoka kwa mkurugenzi wao pamoja na sisi wawakilishi wa wafanyakazi ambao tunaenda kuyajadili. Furaha ya Watanzania na wafanyakazi kwa ujumla ni kuona Jakaya Kikwete inatoa huduma nzuri na bora kwa Watanzania wote. Hivyo ni mategemeo yetu kwamba wafanyakazi kwa umoja wetu tutaenda kutoa huduma nzuri na bora kwa Watanzania ili waweze kuifurahia taasisi ya Jakaya Kikwete kwa umoja pamoja.
Malengo yamefanikishwa yote yalikuwa yamepangwa, na malengo sasa hivi nadhani yanaongezeka, na utendaji nafikiri umeongezeka kuwa hata vifaa tiba, manake tukisema kwamba manunuzi ni tofauti kidogo. Kwanza tulikuwa tukinunua manunuzi ya hata uletaji, tuseme uletaji wa kutoa mizigo kutoka nje kuleta hapa, tulikuwa wanatoa nani, tuseme watu binafsi, tunasema sijui wanasema ni watu binafsi. Sasa hivi serikali ndio inatoa mizigo kutoka bandarini kuleta hapa airport, tofauti na zamani. Baada ya mkutano tunategemea kwamba kuongeza nguvu zaidi za utendaji wa kazi.